Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania umemtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola na IGP Simon Siro kuchukua hatua dhidi ya vituo vya polisi vinavyoshikilia watuhumiwa kinyume na sheria. Pia umelitaka jeshi la polisi Loliondo kuwaachilia mara moja watuhumiwa Clinton Kairungi, Maoi, Manyara Kaita pamoja na wananchi wengine waliokamatwa nao kwa siku 6 sasa bila masharti yoyote, ama wafikishwe mahakamani ili wakakabiliane na mashtaka dhidi yao. Onesmo Olengurumwa amesema hayo Januari 13 wakati akitoa tamko kuhusu kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria kwa watetezi hao wa haki za binadamu Loliondo.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu unaendelea kusikitika kutokana na taarifa ya kukamatwa kisha kuwekwa kizuizini kinyume na sheria kwa watetezi wa haki za binadamu Clinton Kairung, Supuk Maoi pamoja na wengine katika kituo cha polisi mjini Loliondo. Watetezi hawa walikamatwa na polisi mnamo tarehe 7 Januari 2019, ambapo mpaka leo tarehe 13 wapo kizuizini katika kituo cha polisi mjini Loliondo. Hatuna tatizo na jeshi la polisi kukamata watu. Ukiukwaji wa sheria uliofanywa katika ukamataji huu ni upi? Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985, mtuhumiwa anapokamatwa anakuwa ana haki mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuambiwa kosa unalotendewa nalo, kupewa dhamana, kuonana na ndugu, kupelekwa mahakamani kwa wakati, kupewa chakula, ya kupata msaada wa kisheria. Hizi ni baadhi ya haki ambazo mtuhumiwa kwa mara ya kwanza anapokamatwa na polisi au anapokuwa kituoni anapaswa kuwa nazo. Hata hivyo, sasa watetezi hawa tunaowazungumzia sasa, bwana ndugu Clinton na ndugu Supuk Olemaoi, haki hizi za msingi toka wamekamatwa Jumatatu tarehe 7 ilikuwa ni vigumu wao kuvipata. Na sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, baada ya kupata hizi taarifa, kwa sababu tumekuwa tunafuatilia eneo la Loliondo kutokana na historia yake, tukahakikisha tunapata mawakili. Wakili walikuwepo Loliondo bwana Samson Rumende na msaidizi wa kisheria bwana Paraligo ndugu Charles Nangoya, wakaenda kituoni kuonana na viongozi wa kituo kwa lengo la kutaka kuwapa msaada wa kisheria watuhumiwa au kuwaona na kuzungumza nao, lakini wakazuiliwa, hawakuweza kuwaona kwa kudai kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi na wako bize na ziara zinazoendelea kule za viongozi wa mkoa. Na hata kosa walilokamatwa nalo halikuweza kubainika kwa sababu bado walikuwa wanasema wanaendelea na uchunguzi. Kwa maana yake ni kwamba tunapozungumza watu wamo ndani, sasa ndugu Clinton Kairung na bwana Supu. Kitendo cha kukaa na watu hawa ni kinyume na kifungu cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 64 kifungu kidogo C cha sheria ya mwaka 1985, ambapo kinaeleza au kinakataza polisi kukaa na mtuhumiwa zaidi ya masaa 24 kabla ya kuwapa dhamana ya polisi au kuwapeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria. Sasa tumeshuhudia matukio haya ya kukaa na watuhumiwa sio tu Loliondo, zaidi ya masaa 24 karibu maeneo mengi ya Tanzania. Nyinyi ni mashuhuda. Nondo tulihangaika naye hapo karibu siku 19 na wengine wengi, kwamba selo hizi ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kupitisha watuhumiwa kwenda kwenye mahakama zetu sasa zinageuka kuwa na sura ya kimagereza.
Selo zetu hizi zinageuka na kuwa na sura ya kimagereza. Magereza kwa mujibu wa sheria za nchi ndio zimepewa mamlaka ya kukaa na watuhumiwa au na wafungwa kwa muda mrefu, kwa sababu wana mazingira mazuri ya kukaa na watuhumiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza wale watu wako selo, na nyinyi mnafahamu mazingira ya selo yalivyo. Kwa hiyo sio tu kwamba unakiuka haki zake zingine za kisheria, lakini hata haki zake za kibinadamu zingine zitakiukwa. Tufahamu kabisa hali ya mgogoro wa Loliondo ni ya muda mrefu, na tumeshuhudia miaka kadhaa miwili iliyopita kulikuwa kuna uchomaji wa maboma, ukiukaji wa haki za wananchi, wakitaka kupokonywa ardhi yao hiyo, watu wakasimama wakatetea, wakiwemo watetezi wa haki za binadamu, hali ikatulia. Operations zilifanyika miongoni mwa jeshi la polisi wakiungana na wa askari wa ulinzi wa TANAPA, SENAPA pamoja na wale wanaofanya kazi mamlaka ya Ngorongoro, wote kwa pamoja walishirikiana kufanya zile operations ambazo zilikiuka haki za wananchi. Kelele zikapigwa, hali ikatulia kidogo, lakini hali ya binadamu, haki za binadamu Loliondo bado haijatengemaa, na hata hilo swala la ardhi lenyewe bado halijatulia.